Je, una tukio linalohitaji MC hivi karibuni? Wasiliana na MC Shedi kupitia simu namba 0765535982. Hebu fikiria unaachwa na mume au mke wako kwa sababu tu wewe ni mkamilifu sana, haumsumbui wala kumsaliti. Hiki ndicho kinadaiwa kumkuta nyota wa mpira wa miguu anayefahamika kwa jina la Kaka, ambaye alidaiwa kuachwa na mke wake kwa sababu alikuwa mkamilifu sana, hakumpa mkewe changamoto yoyote. Je, kuna ukweli wowote kuhusu hilo? Nimekuandalia ukweli wote katika video hii, hivyo ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu ya Bongo Fasta, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Wengi wetu tunamfahamu kwa jina la Kaka, lakini jina lake halisi ni Ricardo Izecson dos Santos Kente. Alizaliwa mnamo tarehe 22 mwezi April mwaka 1982 huko Gama Federal District iliyoko nchini Brazil. Mwanasoka huyu alitoka katika uzao wa mtu aitwaye Simon dos Santos aliyekuwa mwalimu wa shule ya msingi na Bosco Izecson Pereira Leite aliyekuwa mhandisi wa majengo. Hivyo nyota huyu alizaliwa katika familia yenye maisha ya kati. Inadaiwa Kaka alichelewa sana kuanza kuongea pindi alipokuwa mtoto, jambo lililopelekea watu kuanza kumtania na kutumia jina la Kaka, jina lililopewa na ndugu yake aitwaye Digao, na alimuita hivyo kutokana na kwamba hakuwa na uwezo wa kutamka jina la Ricardo pindi walipokuwa wadogo. Baada ya muda kwenda, Ricardo mwenyewe akaamua kubadilisha jina na kujiita Kaka, jina ambalo kimsingi halina tafsiri yoyote katika lugha yao. Kaka alisoma shule katika eneo hilo hilo alilozaliwa. Pia kutokana na uwezo wa familia yake, walimpeleka mtoto wao katika shule ya mpira wa miguu. Pindi alipofikisha umri wa miaka 7, familia yao ilihamia jimbo la Sao Paulo. Shule yake ya mpira wa miguu ilimpangia Kaka katika klabu ya vijana iliyoitwa Alphaville. Akiwa katika klabu hiyo, alifanya vizuri sana, jambo ambalo lilipelekea fuzu katika fainali za mashindano ya ndani. Kutokana na uwezo alioonyesha, alifanikiwa kusainiwa katika akademi ya vijana katika klabu ya Sao Paulo FC, na wakati huo alikuwa na umri wa miaka 8 tu. Alipofikisha umri wa miaka 18, Kaka alipatwa na matatizo ya kuhatarisha kazi yake na pengine angeweza kupooza kabisa kwa sababu ya ajali aliyoipata katika bwawa la kuogelea, jambo lililosababisha avunjike miguu yake yote miwili, lakini baada ya muda alipona kabisa. Katika moja ya mahojiano, Kaka alidai kuwa anahusisha kupona kwake na miujiza ya Mungu, kwani hakutegemea kama atapona kabisa tena vizuri na kwa haraka kiasi hicho. Tangu hapo alianza kutoa mapato yake ya fedha katika makanisa mbalimbali, hasa katika kanisa ambalo alikuwa akisali. Mnamo tarehe 1 mwezi Februari mwaka 2001 alicheza kwa mara ya kwanza katika timu ya wakubwa. Katika msimu huo alifanikiwa kufunga magoli 12 katika mechi 27 pamoja na kuiongoza Sao Paulo FC kutwaa ubingwa wake wa kwanza. Kaka aliendelea kuonyesha uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira katika timu hiyo na alifanikiwa kucheza mechi 58 na akafunga mabao 23. Ilipofika mwaka 2003, Kaka alisainiwa katika klabu ya AC Milan na akiwa katika timu hiyo alionyesha uwezo wa ajabu wa kucheza mpira. Mnamo tarehe 2 mwezi Disemba mwaka 2007 alifanikiwa kushinda tuzo ya Ballon d'Or na alikuwa mchezaji wa 8 wa AC Milan kushinda tuzo hiyo, kwani alimaliza kwa kura 444 akiwashinda Cristiano Ronaldo na Lionel Messi. Mnamo mwezi Januari mwaka 2008 Kaka alitajwa kuwa mwanasoka bora wa ligi ya Serie A ya mwaka 2007, akashinda tuzo hiyo kwa mara ya pili katika maisha yake ya soka. Akiwa katika klabu ya AC Milan, Kaka alicheza mechi 193 na akafanikiwa kufunga magoli 70 na kutoa pasi za mabao 32. Ilipofika mwaka 2009, Kaka aliondoka katika klabu ya AC Milan na akaenda kusainiwa katika klabu ya Real Madrid. Akiwa katika klabu hiyo, Kaka alionyesha uwezo mkubwa wa kucheza mpira licha ya kuwa muda mwingi aliutumia kama majeruhi, lakini alijitahidi kadri ya uwezo wake kuonyesha uwezo wake wote na alifanikiwa kucheza mechi 85 huku akifunga magoli 23. Ilipofika mwaka 2013, Kaka alirudi tena katika klabu ya AC Milan na alisainiwa kwa mkataba wa miaka miwili na alikuja akivalia jezi namba 22, namba ambayo ilikuwa sawa sawa na ile aliyokuwa akivalia hapo awali. Akiwa katika klabu hiyo, Kaka alicheza mechi 30 na alifanikiwa kushinda magoli 7. Ilipofika mwaka 2014, Kaka alikatisha mkataba wake katika timu ya AC Milan na akaenda kujiunga na timu ya Orlando City, na akiwa katika klabu hiyo nchini Marekani alifanikiwa kucheza mechi 75 na akaweza kushinda magoli 24 na akatoa pasi zilizopelekea magoli 22. Mnamo tarehe 17 mwezi Disemba mwaka 2017, Kaka alitangaza kustaafu kucheza mpira akiwa bado anatumikia klabu ya Orlando City nchini Marekani. Mnamo tarehe 23 Disemba mwaka 2005, Kaka alimuoa mchumba wake wa utotoni aitwaye Caroline Celico na walifunga ndoa yao katika kanisa la Rebirth in Christ lililoko huko Sao Paulo nchini Brazil, kanisa ambalo Kaka alikuwa akisali tangu alipokuwa na umri wa miaka 12. Wanandoa hao walifanikiwa kupata watoto wawili pamoja, ambapo mmoja akiwa ni wa kike na mwingine wa kiume. Mnamo mwaka 2015 wanandoa hao walitalakiana, na sababu ikiwa ni wanandoa hawa kutofautiana mambo fulani. Lakini baada ya miaka 9 kupita tangu wanandoa hao watalakiane, yaani mwaka huu 2024, mwanadada Caroline alidaiwa kufanyiwa mahojiano, na alipoulizwa kuhusu sababu iliyosababisha ndoa yake na Kaka kuvunjika, mwanamke huyu alidaiwa kusema kuwa chanzo kikubwa yeye kudai talaka yake kutoka kwa mumewe ni kutokana na kwamba Kaka alikuwa mwanaume bora sana kwake aliyekamilika katika kila sekta. Pia alidaiwa kuendelea kusema kuwa mumewe huyo hakuwahi kumsaliti hata siku moja katika kipindi chote cha ndoa yao, na alikuwa akiwajali sana yeye na watoto wake, akiwapatia kila kitu walichokuwa wakihitaji. Hivyo yeye hakupendezwa na vitu hivyo vyote, bali yeye alipenda mumewe awe anampa changamoto mbalimbali kama vile kumsaliti, kumpiga na mambo mengine mengi. Lakini cha kushangaza ni kuwa Kaka hakuwa akifanya yote hayo. Baada ya taarifa hii kusambaa, Caroline ambaye ni mke wa zamani wa Kaka alijitokeza na kukanusha taarifa hiyo, akidai si halisi na ni uzushi. Mwanamke huyo ambaye mpaka anakanusha taarifa hiyo alikuwa katika maisha mapya na mwanaume mwingine. Aliandika na kudai kuwa anaiheshimu historia ya maisha yake yeye na mumeo wa zamani katika ndoa ambayo iliwapa watoto wawili wazuri, na akadai kuwa waliachana baada ya kukubaliana kuwa muda wao kuachana umefika baada ya kuwa na matatizo ambayo hawakuweza kupata suluhu. Akadai kuwa yeye hivi sasa na mume wake mwingine ambaye walikuwa wanatarajia kupata mtoto wao wa kwanza, lakini pia kwa upande wa Kaka naye alikuwa ameoa mwanamke mwingine. Hivyo taarifa za kuwa Kaka alikuwa mkamilifu si za kweli. Licha ya yote kutokea, Kaka anabaki kuwa moja ya wanasoka maarufu na bora wa muda wote. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.